Simba na Yanga hatuwezi kukutana kwa sababu wote tuko kwenye kola moja. Kola ingawa sisi tulikuwa tunamtamani sana mtani ili aweze kufanya nini tuweze kukutana naye tumshughulikie. Maana yake huku kuna Robertinho.
Sawa, nilikuwa naangalia clip fulani, Ahmed Ally alikaa na Robertinho. Ahmed Ally anamwambia bwana Wydad hii hapa umeiona, akasema mimi ndo timu hizi nazitaka. Simba haijawahi kumhitaji mtu yoyote na haijawahi kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu hizi ngazi makundi mpaka robo fainali hakuna historia kwa Simba. Hizi
Mimi moja kwa moja nitazungumzia draw ya mashindano ya kimataifa. Huku kwenye ligi mimi najua Simba tushamaliza. Kwa ninavyomjua mimi Robertinho tayari tunakuwa tushamaliza. Na katika draw inaonyesha poti namba moja. Poti namba moja itakuwa inabeba timu za National Ahly, itabeba Wydad Casablanca, itabeba Esperance de Tunis na itabeba timu ya Mamelodi Sundowns. Poti namba mbili itabeba Belouizdad, itabeba Simba Sports Club, itabeba Pyramids na itabeba timu ya Atletico de Luanda. Poti namba tatu itabeba wa kwanza pale wataanza TP Mazembe, watafuata Yanga, watakuja El Hilal Omdurman, watamalizia ASEC Mimosas. Poti namba 4 itaanza kubeba Etoile du Sahel, itakuja itabeba Jwaneng Galaxy, itabeba Nozabu na itamalizia na Medeama. Kwa hiyo ukiangalia kwa utaratibu wa poti hizi, kama utaangalia column sawa, Simba na Yanga hatuwezi kukutana kwa sababu wote tuko kwenye kolamu moja. Kolamu yetu imebebwa na Wydad Casablanca, anafuata Simba, anakuja Yanga, anakuja na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo hawa hawawezi kukutana katika kundi moja. Kwa hiyo hapa mtani atakuwa ametukimbia. Ingawa sisi tulikuwa tunamtamani sana mtani ili aweze kufanya nini tuweze kukutana naye tumshughulikie. Maana yake huku kuna Robertinho. Na Robertinho akashakutana na Yanga mara tano na zote Yanga akapotea. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina shaka na Yanga, ila yani tangu juzi, yani tangu zile pots zitolewe la nakosa, yani kwa sababu ya kumkosa mtani. Mtani mimi nilikuwa nataka tukutane naye ili tuende kumkomesha. Sasa kwa upande wa Simba sisi Nsachi hatuna mashaka. Hatuna mashaka kabisa na makundi. Simba labda ukitaka kuizuia uizuie huko huko isiingie makundi. Lakini ukisharuhusu Simba ingie makundi biashara imeisha. Huwa mara nyingi nafasi moja huwa tunaizuia. Kwanza tuna advantage moja kwa upande wetu wa Simba. Janti anakuwa mmoja ambaye atakuwa kati yao wanne huko juu. Alafu janti namba mbili ni sisi wenyewe kwa sababu sisi wenyewe majanti. Kwa hiyo advantage tunakuwa na vihande wawili chini huku. Huku chini tunakuwa na vitoga viwili. Yaani vivitoga tunaamua hichi tukile saa ngapi, hichi tukile saa ngapi, hichi tukile muda gani, hichi tukile muda gani. Lakini all in all Simba sisi hata kwenye kundi letu pale ukamchukua Mamelodi ukamchukua Man City umlete kwenye kundi letu, nafasi moja lazima ya kufuzu iwe ya Simba, kwa sababu kwanza hatujawahi kufeli. Umeelewa eh? Hatujawahi kufeli. 2003 tulimaliza nafasi ya tatu, tulitofautiana goli moja tu na mtu aliyeshika nafasi ya pili, tulimaliza na point 7. Kwa hiyo sisi kauli yetu ile kwa Mkapa hatoki mtu iko pale pale, kwa sababu Raja Casablanca ndo alikuja kuivuruga kidogo, lakini Raja hakuifunga Simba. Raja alikuja kuufunga utawala wa Simba, kwa sababu utawala wa Simba ulishindwa kumaliza tofauti zao wakati wanatoka kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Hata CCM tunaiona inapoingia kwenye uchaguzi, uchaguzi wao ule, chama chetu tawala, huwa mara nyingi wanakuwa wanatofautiana sana, kunakuwa na makundi mengi, yani there are several of blocks. Sawa, wakati wanaingia kwenye uchaguzi wa kuchagua wagombea, lakini after then wakishamaliza uchaguzi huwa wanakaa kwenye vikao vyao vya ndani, wanafanya mpaka sherehe zao, wanamaliza tofauti zao, wanaondoa makundi yao, zile block zinakuwa zimekufa, tunabakia na CCM moja, na wana kauli yao umoja ni ushindi. Kwa hiyo CCM inakuja kwenye uchaguzi wa general ikiwa haina tofauti yoyote. Lowassa atampenda fulani, fulani atampenda fulani, fulani atampenda Sumaye, wanakuwa na kitu kimoja tu. Kwa hiyo na Simba nao tuitakuwa tuwe na utaratibu huo, na hicho ndio tayari kishafanyika. Kwa hiyo kipindi kile tunatoka kwenye uchaguzi, Wa kumchagua mwenyekiti wetu mpendwa Mangungu. Simba ikawa kwenye block, ikawa katika several blocks. Sasa hizi several blocks zikasababisha a lot of problems iliyopelekea mpaka tukawa ile kauli yetu ya Simba nguvu moja ikawa imeondoka. Ndio anakuja yule mwamba hapa, anakuja kutufumania, anatufunga goli 3 hapo. Lakini mimi nasema yule hakuifunga Simba, yule alifunga migongano na migogoro ya timu ya Simba. Lakini haje sasa hivi. Na ukitaka kuprove hili, si alikuja kaka yake, kwa sababu yule ni mdogo, alikuja mkubwa mtu hapo Wydad Casablanca anakuja kucheza robo finali na Simba. Kilichomkuta hapa hakutamani. Na mpaka uko kwao tulivyoenda, uwanja wa Mohamed wa tano uligeuka ni sawasawa na nini? Uligeuka ni sawasawa na msikiti au sehemu yenye maombolezo, watu wakawa wanaomba dua tu. Yaani Simba wakati inafanya jambo lake. Kwa hiyo Raja Casablanca hakutengua kauli yetu, kauli yetu iko pale pale kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na kwa Mkapa sio sehemu salama. Umeelewa? Yaani kwa Mkapa hatoki mtu, alafu tumeongezea kwa Mkapa sio sehemu salama. Hii kauli tunaenda nayo kuelekea kwenye makundi. Sasa wenzetu hawa upande wa pili huwa hawanaga slogan. Slogan zao mara nitampiga kama ngoma, mara mvae vinjunga mpake mafuta kwenye maipsi. Sasa ukishapaka mafuta kwenye maipsi alafu unakwenda kukutana na mtu kama EF, mtamalizia nyie nini kinatokea? Umeelewa? Walivaa vinjunga wakapaka mafuta kwenye mapaja, wakaenda wakakutana na Mwarabu. Tatizo la Mwarabu amekuwa affected kisaikolojia, kwa kuna vita, akashindwa kumshughulikia. Sasa akajisahau, akayapaka mafuta, akavaa vinjunga, hapo akaenda Mbarali, afu Mbarali kuna baridi. Akaenda kukutana na mwamba anaitwa EF, akamshughulikia. Sasa hizi zinakuwa sio slogan za kimpira. Umeelewa? Slogan za kimpira ni zile unaambiwa no, Slogan za kimpira unaambiwa not, you can't say over until it's over, do or die. Umeelewa? Hizi ndio slogan za mpira, war in da. Hizi ndio slogan za mpira. Tunasema unstoppable. Umeelewa? Yaani hatushikiki, hatukamatiki, hatuzuiliki. Hizi ndio slogan za Simba.
Leo alasiri yanapangwa makundi ya klabu bingwa shirikisho, lakini tuna timu mbili ambazo zipo klabu bingwa. Maana yake ni kwamba leo akipangwa makundi lazima watahusika. Unalionaje hilo? Na ni nani unamhitaji wewe kama Simba, ni nani ambaye unamuogopa?
Simba haijawahi kumuhitaji mtu yoyote na haijawahi kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu hizi ngazi makundi mpaka robo fainali hakuna historia kwa Simba. Hizi timu zote unazoziona pale juu, hususan kwenye poti namba 1, hamna timu ambayo haijakutana na Simba na hamna timu ambayo haijui Simba. Sawa? Kwa hiyo kwenye wale waliokuwa pale juu, labda ukimtoa Mamelodi Sundowns, waliebakia hamna mtu ambaye haifahamu Simba. Kwa hiyo kwenye wale yoyote tutakayekutana naye, sisi target ya Simba ni nusu fainali. Sisi ni tofauti na watu wengine. Kuna watu target makundi, tumevuka makundi, tunaanza kupanga target ya hatua inayofuata tunafanyeje. Lakini sisi swala la robo fainali sio rekodi kwetu. Msimu huu tusipofika robo au tukifika robo sio story. Tusipofika nusu tumefeli. Yaani sisi robo kwetu sio shida. Nusu kwetu sisi ndio shida. Kwa hiyo sisi hao wenyewe ili ufike hapo nusu, hao waliopangwa nao kwenye kundi maana yake ni lazima uwafunge. Kwa hiyo huwezi ukachagua aje fulani au fulani asije. Sisi yeyote anayekuja, sawa, huyo ndo wa kutuvusha nusu. Wakati wanapanga makundi msimu ulioisha, tunadondokea mikononi mwa Wydad. Sawa, nilikuwa naangalia clip fulani, Ahmed Ally alikaa na Robertinho. Ahmed Ally anamwambia bwana Wydad hii hapa umeiona? Akasema mimi ndo timu hizi nazitaka. Na tuliiona, joto lake tuliona. Mohamed wa tano iligeuka msikiti baada ya uwanja wa mpira. Kwa hiyo yule ndio Robertinho. Sawa? Kwa hiyo swala la timu itakayokuja yoyote ije. Aje National, aje Mamelodi, aje Pyramid, aje nani. Hata huyu tuliyekuwa naye hapa kama wanajibabatiza wanajichanganya wakakosea kupanga, huyu akadondokea hapa, ujue safari yao imeishia hapo.
Asante, asante, asante.